Ruhusa, nasema leo kabla sijamwachia Dr. Sule, naomba kidogo kutokamana na alichokisoma Sheikh Omar Muhia kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia
Ile kitu hapo hapo.
na ujumbe mzuri wa jirani aliozungumza Sheikh Hassan. Wallahi mambo makubwa sana. Niseme kidogo tu kuhusu Mtume, alafu atatumalizia shekhe letu, mwalimu wetu, baraka yetu, dokta wetu, Dr. Sule. Mwenyezi Mungu ametujalia tuna miezi 12, na hii miezi hii ya reiti ingepewa mdomo kila mwezi ujigambe, basi shahru Ramadhan ungesema mna nini nyinyi? Mimi ni mwezi mtukufu, ndani yake nina matukufu mengi mno. Lakini pia mwezi wa Dhulhijja ungesema ndani yangu kumefardhishwa jambo la hija. Lakini pia mwezi wa Rajab ungesema nina tukio zito la muujiza wa Isra wal Mi'raj, na hizo swala zote zimeshukia kwangu. Lakini Dhulqa'da au Dhulqa'da ingejigamba kwa yake, Shawwali ingejigamba kwa yake, Muharram ungesema yake, lakini yote ingezidiwa na Rabiul Awwal. Mfungo sita ungesema hayo yote kama mi si kuzao Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hiyo Isra mngeipata wapi? Hiyo hija mngeipata wapi? Na mwezi wenyewe ndo mwezi huu hapa. Nukta ndogo tu ninayoisema ni pale mwenyewe alivyouliza kuwauliza masahaba, ataduruna karimun ibnu karimun wa ibnu karim wa ibnu karim fahuwa nabiyun ibnu nabiy wa ibnu nabiyun wa ibnu nabiy. Hivi mnamjua mtukufu, babake mtukufu, babu yake mtukufu na babu yake mwingine? Bila shaka atakuwa ni mtume na babake mtume, babu yake ni mtume na babu yake mkubwa pia ni mtume. Ni nani huyo? Huyu ni Sayyidina Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaqa ibn Ibrahim alayhim wa ala nabiyina salatu wassalam. Huyo mtume ndo alikuwa akimkusudia, na akasema huyo Ibrahim ni babu yangu mimi, na babu yangu huyu ana mtoto anaitwa Dhabih, Nabii Allah Ismail anaitwa Dhabih, yani mtu aliotaka kuchinjwa kwa ajili yake Allah. Na miongoni mwa majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu Mtume ana ghera na mambo ya kheri, hata alipoambiwa kaifa nusalli alaika ya Rasulallah, tukusalieje, akanyamaza kidogo, kisha akasema semeni Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim. Mtume ana ghera na mambo ya kheri, mkiniombea mkumbusheni kabisa Mungu japo hasahau tena, umtilie baraka kama ulivyotia baraka juu ya Ibrahim. Sasa Mtume asema lile jina la tadhhiya la muhanga la Nabii Allah Ismail na mimi pia nalo, lakini mimi naitwa Ibnu Dhabih, mtoto walotaka kuchinjwa, Ibnu Dhabih. Kipindi hicho Mzee Abdul Muttalib akiwa kijana, babu yake Mtume sallama, basi aliota ndoto na ikampa fazaa, na akawafuata wazee wenzie wa Kikuraishi akiwaambia, laqad atani ati, alinijia mjaji, na mjaji huyu wayamurani an ahfura bi'ru Zamzam, akiniamrisha mimi nikakifukue kile kisima cha Zamzam. Wa Zamzam tajri, na Zamzam ina historia kubwa tele. Ni pale Nabii Allah Ismail alipopiga miguu yake katika ardhi kame, Sayyidina Jibril akapiga bawa yake yakatoka maji ya Zamzam. Sasa hakikauki hiki, Lakini siku nyingi sana kimefikiwa na matakataka. Sasa akasema nimeamrishwa nikakifukue. Wakati anakwenda kukifukua kile kisima, wale wazee wa Kikuraishi wakamkamata mkono wakimwambia, hadhihi au hadha bi'run jadduna Ismail yajibu an tusharikana, hichi kisima sote ni cha babu yetu mzee Ismail, lazima tushirikiane, hatuwezi kukuacha ukaipata sharafa hii peke yako. Lakini yeye akaambia, lakini hadha amrun laqad khussistu biya, jambo hili ni specific mno, ni special kwangu. Kwa nini nyinyi hamjaoteshwa? Lazima nikifukue hichi kisima. Wakamtusi babu yake Mtume, wewe ni mpweke, huna hata watoto, na alikuwa na mtoto mmoja tu kipindi hicho. Sisi tuna watoto 6, 7, 10, unaweza kusema chochote mbele yetu? Huwezi ukafanya hivi, lazima tumtafute muamuzi. Naye akasema mtafuteni muamuzi mnayemtaka. Wakaamua kwenda nje ya mji kwa kuhani fulani akawape fatwa. Safari ilikuwa mbali sana, wa mafazan, na msafara ulikuwa mwingi, wakitumia ngamia. Chakula chao walichokibeba kusoni siku ya ayaman, safari ya masiku, kiliisha mpaka maji yakaisha, na wakawa hawakuti mji. Kila wanavyoenda hawaoni mji, ikabidi tamaa ya kubakia hai ikaisha. Wakaona sisi tunakufa, wakatoa fatwa kwamba tulikotoka mbali na tunakoenda hatuelekei, hatuoni tunaenda wapi. Hizi nguvu tulizokuwa nazo, kila mmoja achimbe shimo lake, iwe ndo kaburi yake, afe hapo, angalau asiliwe na mnyama. Ikaja fikra hiyo, wanaanza kufukua mashimo yale, wanasema hizi nguvu za kuchimbua mashimo, bora tungetembea, pengine tukaona mji. Wanaanza kunyanyua hatua kuondoka, ikatokea miujiza pale kwenye ngamia wa mnyama wa Mtume sallallahu, katika kwato zake akatoka maji baridi kabisa, maji baridi kweli kweli. Basi babu yake Mtume akayakinga maji yale, akayatumia kwa kuyanywa kuondosha kiu, akayaoga, na tabia zake njema asiwanyime wale wenzie kwamba mlinitukana, akawapa. Kisha walivyotosheka wakapata amani, wakasema yalla twende. Wenyewe wakasema tusiende tena, laqad hakama Allahu bainana wa baina Abdul Muttalib, kesi yetu tayari Mungu kishaiamua kwa muujiza huu, mwacheni akachimbe yeye kisima. Sasa akaenda kupata ile sharafa ya kukifukua kisima cha Zamzam babu yake Mtume sallam. Lakini wakati wamekwenda kule, zile kauli zilimuudhi, akatia nadhiri akasema, la in razaqani Allahu asharatan min arrijal la adhbahanna wahidatan qurbanan ila Allah. Kwa matusi haya Mwenyezi Mungu siku nami akinipa watoto 10, mmoja na mchinja kwa ajili yake Allah, na nikipata sharafa ya ushindi kufukua kisima kama ndoto yangu, nachinja mtoto mmoja. Baadaye akawa amepata watoto 10, lakini pia akawa amechimba kile kisima yeye. Akakusanya familia ya watoto wake, akiwemo baba yake Mtume Muhammad, akiwaambia ya ma'shara banin, wanangu, niliweka nadhiri kumwahidi Allah, akinipa watoto 10 na mchinja mmoja. Mnasemaje? Nani yuko tayari? Jibu lao wakasema, ya abatana, ewe mzee wetu, hembu fanya kama vile ambavyo umeweka nadhiri, satajiduna insha Allahu minas sabirin, sote tutasubiri. Historia inajirudia kama vile vile Nabii Allah Ibrahim alivyomwambia mwanaye, mimi nimeona usingizini na kuchinja, unaonaje jambo hili? Naye akasema, ya abati fa'al bima tu'maru satajiduni insha Allahu minas sabirin. Sasa nani achinjwe? Lazima zipigwe kura. Kukachukuliwa chombo, yakaingizwa majina ndani yake na jina la baba yake Mtume Mzee Abdallah, na yeye ndo alikuwa mtoto mdogo kwa mama mwingine. Kura kuzungushwa, kidaha kumwagwa, majina yote yamedondoka chini, la kwake limejifunua juu. Rudieni mara ya pili, likatokea jina lake yeye, mara ya tatu jina lake yeye. Wakasema itabidi akachinjwe, naye akawa yuko tayari. Basi akafungwa mikono yake, akafungwa miguu yake, akavalishwa kitambaa usoni, Akafikishwa pale Maka aanze kuchinjwa Abdullah. Wa kaifa yudhbahu Abdullah, vipi atachinjwa huyu Abdallah? Wa fi sulbi Abdullahi Muhammad Qurashia, na katika mgongo wa Abdallah kuna Muhammad bado hajatoka. Sasa hapo akiwa anataka kuchinjwa bwana mtume, babake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
So huu ni mwezi wa kuzaliwa mtume, hapo tunaweka koma, alafu tutaendelea kipindi kijacho, tumwachie Dr. Sule, lakini msisahau sisi ni watu wa Rukia, karibuni sana. Karibu Dr.